Mateso yangu umekuwa msaada wangu, katika dhiki yangu umekuwa kimbilio langu, katika huzuni yangu umekuwa faraja yangu, katika anguko langu umekuwa nguvu yangu Bwana.
Haleluya Nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana.
Hakuna wa kufananishwa na wewe, na ndio maana ninakuinua Bwana jioni ya leo nikisema wewe ni Mungu usiyeacha ninyauke siku zote, Mungu wa kale, Mungu wa leo na Mungu ujaye, ambaye uko katika maisha yangu kama Mwokozi.
Haleluya Bwana. Oh, nakupenda, nakupenda Yesu. Wache ninyauke, wache ninyauke,
Mwinulie Bwana sauti, mwambie unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa.
uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wa ukame, huachi ninyauke. We Yesu, nakupenda Baba, nakupenda Yesu. Oh, uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. We Yesu, nakupenda Baba, nakupenda Yesu. We uninyunyizia wakati wa ukame, wa ukame, wewe huachi ninyauke. We Yesu, we Yesu, nakupenda Baba, uninyunyizie maji wakati wa ukame. Wewe huachi ninyauke, huachi ninyauke. Nakupenda Baba yangu, Yesu, Yesu, nakupenda Baba, nakupenda Yesu, wewe mfariji wangu Yesu, tena kiongozi wangu, mlinzi wangu, wewe Yesu, nakupenda Baba Yesu, nakupenda zaidi Baba, oh, nakupenda zaidi Baba yangu, wewe mnyunyizi, we Baba, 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 Baba. Oh, Mungu wangu nakupenda kwa neema yako mfalme wa amani. Wewe unaninyunyizia maji wakati wa ukame wangu, wakati wa kuishiwa kwangu, wakati wa kurudi nyuma. Bwana unanipenda, wewe unanirejesha Bwana, ninakutukuza Yesu. Ay, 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 Baba, asante, asante Mfalme, asante Bwana, maana hata ninapokuwa jangwani, wewe Mungu unafanya mto, unafanya kijito katikati ya jangwa na kunipa maji Bwana. Tena ukafanya mti wenye kivuli, ukaniwekea kivuli Bwana. Baba ninakupenda, Baba ninakupenda, Yesu nakupenda, nakupenda Baba yangu. Hey. Baba nakupenda Mungu wangu, wewe mnyunyizi wangu, unaninyunyizia maji Bwana. Yesu nakupenda, oh. Baba nakupenda zaidi, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu nakupenda Baba yangu. Hey. Ninakupenda Bwana. Nakupenda Yesu wangu. Mnyunyizi wangu. Yesu unaninyunyizia maji Bwana. Oh. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Yesu wewe ni mwema. Asante Yesu, wewe ni mwema. Kwa jinsi Yesu ananipenda, ninafika mahali nawaza nitamrudishia nini huyu Mungu. Kwa zake fadhili nyingi maishani mwangu, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa makubwa. Yesu wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa sauti ya chini mwambie Bwana,
Sina cha
nitakurudishia nini wewe Mungu?
kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu
Kwa fadhili maishani mwangu umefanya yale
umefanya yaliyo makubwa.
makubwa. Yesu wewe ni mwema Bwana,
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema Baba,
wewe ni mwema,
sina cha kukurudishia Bwana
sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu
kwa fadhili zako maishani mwangu. Yesu umefanya yaliyo
umefanya yaliyo makubwa.
makubwa. Yesu wewe,
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
sina cha
sina cha
kurudishia
kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu
kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya
umefanya yaliyo makubwa.
yaliyo makubwa. Hey! Wewe Bwana, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Baba, oh, sina cha
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina cha kukurudishia
kurudishia wewe Mimi sina cha kukurudishia zaidi, ila moyo wangu huwa ibada, ila moyo wangu huwa ibada. Baba ninakushukuru, Baba ninasema asante, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Baba ninakuinua Mfalme, Baba ninakuinua Jehova. Wewe ni mwema Mfalme, wewe ni mwema Mtakatifu, wewe ni mwema Jemedari. Asante Mtakatifu. Hebu nyanyua sauti yako sasa, mwadhimisha huyu Mungu kwa wema wake, mwadhimisha tu huyu Mungu, maana yeye ni mwema. Baba, yale unayafanya maishani mwangu siwezi linganisha na chochote, siwezi linganisha na chochote. Ninakutukuza Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinulia sifa, ninakuinulia sifa Mfalme. Baba, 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 Baba. Yeah. Yesu ni mwema Baba, wewe Yesu ni mwema kwangu. Yeah. Ribashena bada. We Mungu, we Mungu, yale unayafanya maishani mwangu, yale unayatenda maishani mwangu Baba, yale unafanya maishani mwangu Yesu, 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 Yesu. Oh, Baba, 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 Baba. Eh, Baba, Baba. Hey. Eh, Baba, Baba, rekesia bashada. Asante, asante, asante Baba. Mwambie Mungu, asante Yesu kwa fadhili. Yesu, asante Yesu kwa fadhili zako Baba, kwa huo wema wako Baba. Reba Baba, kwa fadhili Baba, asante. Tunakosa mbadala wa neno asante Baba, lakini maana yetu ni kukushukuru wewe Baba. Tunakutukuza kwa fadhili Baba, asante, asante Yesu, asante Baba. Repapapaseke yaba. Oh, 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 oh. Fadhili zako ni nyingi Baba, wema wako sema nini mbele zako Baba? Asante kwa wema Yesu, asante, asante Baba. Nyanyua sauti ya shukrani. We raise the voice of Arabasheda Baya. Ni sauti za shukrani Baba, ni sauti za shukrani tunazinua mbele zako, ni mioyo ya shukrani tunaileta mbele zako, ni mioyo ya shukrani tunaileta mbele zako. Asante Baba. Rebasheda yada. Woo. Yeah. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Rabasheda. Asante Baba kwa wema wako na fadhili zako.
Tunapokuwa na nafasi ya kumsifu na kumwabudu Mungu, tunauruhusu utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Ibada ni nguvu inayoweza kuleta utendaji halisi katika maisha yetu, bila kujali hali ambazo tunazo katika maisha yetu, bila kujali vita iliyokuwepo kwenye maisha yetu, bila kujali adui alidhihirika kwenye maisha yetu kiwango gani. Tunaposimama mbele za Bwana katika ibada, tunauruhusu upendo wa Mungu dhidi yetu. Mungu kwetu ni rafiki, na kila anapotutazama hufuatilia utendaji wa shetani katika maisha yetu apate kuondoa. Biblia inazungumza, inasema yeye amedhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Jioni ya leo ni majira sahihi ambayo Mungu anatembelea kila eneo la maisha yako. Popote unapomwamini Mungu, Popote unapomhitaji Mungu, Biblia inasema na haja zenu zijulikane kwa Mungu. Ninajua na ninafahamu juu ya uweza na ukuu wake Mungu wetu, ya kuwa utadhihirika na kuthibitishwa kwa wote wanaomwinulia ibada zao jioni ya leo. Usiogope majira mabaya ambayo umeyapitia. Usiogope wakati mbaya ambao umeupitia. Biblia inazungumza wakati mmoja Yesu aliwaambia wanafunzi wake wavuke bahari waende ng'ambo ya pili, naye akaenda kuomba. Biblia inasema akiwa katika kuomba katika majira ya 4, yani yapata karibu saa 9, saa 10, saa 11, akawaona wanafunzi wake wametumia zaidi ya masaa 10 baharini wakiwa wanataabika kwa sababu ya mawimbi ya mpisho. Biblia inasema akaenda kwao akitembea juu ya maji na kuwaokoa katika maangamizi yao. Ni kweli yako mambo ulitarajia ungeyafanya mwaka huu 2025. Ni kweli ulimwamini Mungu juu ya mambo kadha wa kadha mwaka 2025. Nikutie moyo mwana wa Mungu ya kwamba majira yaliyobaki yanatosha kudhihirisha upendo wa Mungu katika maisha yako. Yale uliyoyatarajia bado Mungu anasema mimi ni Alfa, mimi ni Omega. Ikiwa huu ni mwaka wa marudio, Mungu anasema analeta yale yaliyoondolewa na adui kwenye maisha yako. Anarudisha heshima yako, anarudisha nafasi yako, anarudisha uzao wako, anarudisha maono yako, anarudisha kipawa, anarudisha neema na kila kitu cha kwako ambacho kiliondolewa na shetani kwenye maisha yako. Ama ni kupitia wakunga wakati unazaliwa, ama ni kupitia walimu wabaya waliokufundisha shule ya msingi, ama ni kupitia mpenzi wako wa kwanza, ama ni kupitia mtu yeyote aliyeiona thamani yako na kuibadilisha. Anasema na Yoeli nabii, anasema katika mlima wa Bwana watakuwepo wenye kuponya, nami nitaleta roho wangu juu yenu, na katika wewe utauona wokovu wa Bwana. Yale yote yaliyoliwa na kuharibiwa na nzige na tunutu na madumadu, mimi nitayarudisha tena, asema Bwana Mungu wa majeshi jioni ya leo, ya kuwa yeye ni Mungu asiyebadilika, na yeye anadhihirisha neno hili kwenye maisha yako, kama Biblia inavyosema katika Agano Jipya ya kwamba ili litimie lile lililoandikwa. Nami ninatangaza jioni ya leo kwa mwanamke na kwa mwanaume ya kuwa kila imani yako uliyomwamini Mungu aliye hai itakuponya na itakuinua na itakutenga na maangamizi yako. Tuko katika siku za hatari, tuko katika hali za kutisha, tuko katika majira yasiyoeleweka. Ni kweli adui amesema atakunywa damu za watu. Nakumbuka wakati ule wa dhabihu nilizungumza, nikasema juu ya adui anavyokusudia kumeza na kuua maisha ya watu. Wengi hawakuelewa kwa sababu hawakuwa wamefika leo na kuona haya ambayo tunayashuhudia leo. Wengine walipuuza, lakini Bwana alisema, akasema adui atashuka na upanga na atameza damu za watu wengi, lakini wewe hautagalikishwa. Ujapopita katikati ya maji mengi hautagalikishwa, ujapopita katikati ya moto hautateketea, ujapokalishwa katika tundu la simba na hautangamia. Maana yeye ni Jehova kwenye maisha yako, Mungu ambaye hatakuacha, Mungu ambaye hatanyamaza, Mungu ambaye hataondoka, Mungu ambaye hatasinzia, Mungu ambaye hatakusikia. Upendo wa Mungu kwako ni mkuu kuliko chochote, na uweza wako ni mkuu kuliko chochote. Wakati Joshua anapigana vita, anaingia kumiliki ile nchi ya ahadi, Biblia inasema wakati wa vita malaika akamtokea Joshua, na Joshua akamuuliza, huu nani wewe malaika? Huu upande wetu au upande wa adui? Mungu hutuma msaada. Nje ya matatizo yako kuna mtendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Nje ya aibu yako kuna utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Yeye anasema alianzisha mwaka 2025 na yeye ndiye atakayeutimiza mwaka 2025. Na Mungu ameahidi hautakuwa mwaka wa kulia kwako, na hautakuwa mwaka wa kuomboleza kwako, na hautakuwa mwaka wa historia mbaya kwenye maisha yako, na hautakuwa mwaka wa kujutia kwenye maisha yako, Bali utakuwa ni mwaka ambao Bwana atakulinda na uovu na uharibifu, na mabaya hayataikaribia nyumba yako. Wengine wataangamia, haitakuwa wewe. Biblia inasema wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walivyorushwa katika tanuru la simba, wale waliowarusha waliteketea kwa moto. Lakini kwa kuwa hawa vijana walikuwa na neema ya Mungu kwenye maisha yao, hawakuteketea kwa mpango wa shetani. Na hili litatimia kwako, ya kuwa Bwana Mungu wa majeshi yu pamoja nawe, e shujaa, na usiogope, kwa kuwa umesimama mbele zake kumwabudu jioni ya leo. Uwe na uhakika kazi ya shetani haitatimia kwako, mpango wa uovu hautatimia kwako. Watakufa wengine, sio wewe. Wataharibiwa wengine, biashara zao, sio wewe. Wataondolewa wengine, sio wewe. Asema Bwana, mimi ni Mungu wako, nikulindaye, nikuponyaye, nikuteteaye, nikuongozaye, na hata usiogope. Ikiwa umesimama mbele za Bwana jioni ya leo kumwabudu, kuwa na tumaini katika yeye aliye hai, kuwa na tumaini kwa Mungu anayeishi. Yeye Mungu hajafa, matendo yake ni makuu milele. Yeye ni Mungu asiyenyamaza. Watu wengi hufikiri Mungu hayupo. Watu wengi hufikiri Mungu amenyamaza. Watu wengi wanafikiri matendo makuu ya Mungu yaliisha wakati wa uandishi wa Biblia. Hapana, Mungu yu pamoja na wewe hata leo. Na anasema haijalishi kuna tarehe 9, haijalishi kuna tarehe mbaya, haijalishi, anasema atakulinda hata siku ya uovu. Wamtumainiao Bwana watakuwa kama mlima Sayuni, nao hawatatikisika milele, watakuwa salama katika uvuli wake, naye atawalinda na maangamizo yote, na ile mipango ya uharibifu haitatimia kwenye maisha yao. Wenye agano la kudhihirisha mabaya Tanzania, hakika hayo hayatakupata wewe, kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, unalindwa kwa kazi ya msalaba. Biblia inasema tumeokolewa na Yesu Kristo mwenyewe kwa damu ya agano, agano la kweli lililo na nguvu zaidi ya maagano yote ambayo yaliwahi kuwepo na yatakayokuwepo katika dunia hii. Maana ni agano lililowekwa kwa damu, na si damu ya wanyama wala damu ya mwanadamu, bali ni damu ya kifalme. Yesu Kristo mwenyewe aliitoa damu hii ili mimi na wewe tuweze kuthibitishwa kuwa tu wana wa Mungu. Na katika hilo tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu ya kuwa twastahili kulindwa na jeshi la Bwana Mungu wa majeshi. Katika jina la Yesu utauona wokovu wa Bwana, utaushangilia wokovu wa Bwana. Hautakuwa na historia mbaya juu ya mwaka 2025, bali utauona wokovu wa Bwana mwaka 2025. Nataka nizungumze na wewe wakati unapokwenda kuomba. Natamani uelewe kitu kimoja. Ninajua leo ni siku ya kupongeza mchungaji, ni siku ya kupongeza kazi ya mchungaji. Ili limewekwa kama sehemu ya kila mmoja kutambua ni nani ambaye huwa anasimama kwa niaba yake. Wakati tunaenda kutoa sadaka, sadaka ya leo itakuwa ya mfumo huo kwa ajili ya kumpongeza mchungaji. Fungua na mimi katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 15. Kitabu hiki kinazungumza, kinasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidim. Mstari wa 9 unasema, Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Mstari wa 11 Biblia inasema, ikawa Musa alipoinua mikono, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia, na Harun na Huri wakategemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu, hata Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Joshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu kile cha ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Joshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwepo tena chini ya mbingu. Biblia inaendelea inasema, mstari wa 15, Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Jehova Nisi. Biblia imezungumza juu ya mkono hodari wa Mungu ulivyokuwa juu ya Israeli. Israeli ni watoto wa Yakobo, na Yakobo ni mtoto wa Isaka, na Isaka ni mtoto wa Ibrahimu, ambaye alikubali kufuata mfumo wa kimungu na akafanyika sehemu ya urithi wa ahadi za Mungu. Na katika uzao wake ambao sasa ni hao wana wa Israeli, walipokwenda kule Misri wakiwa 70 tu, na walipokaa baada ya muda, Biblia inazungumza baada ya kifo cha Yusufu, akainuka mfalme asiyemjua Yusufu. Na wakati huo wana wa Israeli wakaogopwa na watu wa Misri na kupangiwa kufanyika kuwa watumwa ili wasije wakawa na nguvu na kuanza kuitawala nchi ya Misri. Kwa miaka 430 wale wana wa Israeli hawakuwa na haki ya kuwa raia wa kawaida, bali waligeuzwa kuwa watumwa vizazi zaidi ya 5. Wakati mmoja Mungu anakutana na Musa, anamwambia, naweka neema yangu juu yako ya kuwaondoa watu hawa kutoka katika utumwa na kwenda kuwa raia sahihi katika nchi ambayo nilimwapia baba zao. Katika historia ya zamani kilikuwa ni kitu kigumu kumwambia mtu aliyemtumwa anakwenda kupata uhuru wake na anaenda kuwa na nchi yake na anaenda kuwa raia wa kawaida. Lilikuwa ni jambo gumu, japo leo kwa sababu ya maendeleo na dunia iliyoendelea, tukisoma tunaweza tusielewe. Sasa Mungu akaanza utaratibu wa kuwatoa mikononi mwa Farao kule Misri na kuwapeleka katika nchi yao ya ahadi. Unaona mapigo yakipigwa, mapigo 9 kwa ajili ya nchi ya Misri na Farao, lakini pigo la 10 Biblia inasema ndipo nitakapofanya hukumu juu ya miungu ya Misri. Kwa hiyo unaanza kuona namna Mungu alivyoshughulika na mwanadamu na miungu iliyokuwa imemfanya Israeli kuwa mtumwa ili aachiliwe aende kwenye nchi yao. Sasa wakati wanaondoka wakiwa safarini, kumbuka walikuwa wanaume, walikuwa ni wanawake, walikuwa watoto, walikuwa wazee na walikuwa na wanyama wao. Kwa hiyo kwa sababu ya lundo na idadi kubwa ya watu hawakuweza kutembea kwa haraka kufika katika nchi yao. Na kumbuka Mungu alikuwa anawaandaa kuwa ni taifa la Bwana. Kumbuka wametoka kwenye utumwa, wanatakiwa wageuzwe mara moja kuwa taifa la Bwana. Biblia inazungumza inasema Mungu akathibitisha ukuu wake na kuwavusha bahari ya Shamu na kuingia katika jangwa. Na walipofika mahali, walifika eneo ambalo halikuwa na maji kabisa. Biblia inasema wale watu wakamfuata Musa, wakamlalamikia, wakamwambia tunakufa kwa kiu kwa sababu hatuna maji. Unaona Musa akiwalalamikia anawaambia, kwa nini mnaninungunikia mimi? Je, hamkujua mna Mungu ambaye tulitakiwa tumwendee ndiye atupe maji, badala ya kunifuata mimi na kuniamini ya kwamba naweza nikatenda muujiza kwenu? Unaona Musa akimwendea Bwana na Bwana akimpa maelekezo kumwambia aende juu ya mwamba na aupige ili uweze kuwapa maji wana wa Israeli. Baada ya kipindi kifupi kutoka tukio hili, ndo wanapotokea watu wanaitwa Amaleki, wa Amaleki. Hawa Amaleki nimekuwa nikifundisha katika eneo hili, walikuwa ni binamu ya Israeli. Kwa nini wamekuwa binamu? Kumbuka Yakobo alizaliwa na mtu mmoja anaitwa Esau akiwa mapacha. Na Mungu anasema nimempenda Yakobo, Esau nimemchukia. Kwa hiyo Yakobo akachaguliwa kuwa taifa la Bwana na Esau akaanzisha taifa la Edom. Unapoendelea kusoma unaona hata wakati fulani taifa la Edom liliinuka kupigana na Israeli. Sasa mtoto wa Edom, mtoto wa Esau akazaa mtoto akawa alikuwa anaitwa Elifaz, ndiye akaanzisha ili taifa la Amalek. Sasa hawa wa Amalek walikuwa ni ndugu kiukweli na wana wa Israeli, lakini hawakujali juu ya undugu wao na wakainuka kutaka kuangamiza.
Ndipo unapoona Biblia inasema Musa alipopata taarifa ya kuwa Amalek anapigana na Israeli, Biblia inasema akamwambia Joshua. Kumbuka ni watumwa hawa, hawana ujuzi wa vita, hawana maarifa ya kivita. Anamwambia Joshua, ninajua hatuna watu wenye uweza wa kupigana na watu hawa. Kumbuka Amalek walikuwa ni moja kati ya mataifa hodari katika vita. Sasa wana wa Israeli ni watumwa, hakuna aliyewahi kwenda uwanja wa vita, hakuna aliyewahi kufundishwa kutumia silaha, ni watumwa tu, wanafyatua tu tofali kule Misri. Musa anamwambia Joshua, anamwambia nenda tafuta watu kila kabila, nenda mkapigane na Amalek, na mimi nitapanda kwenye mlima wa Bwana na ile fimbo ya Bwana. Kumbuka wakati mfupi alikuwa ameachilia muujiza kupata maji kutoka katika mwamba. Kwa hiyo Musa akawa na uhakika kwamba nikienda mbele za Bwana na hii fimbo nitapata suluhisho la ushindi katika vita. Sasa kitu cha kipekee ambacho tunaanza kuangalia hapa ni Joshua yuko vitani, ameshika upanga anapigana, alafu kuna mtu yuko kwenye mlima wa Bwana akiinua mikono Joshua anashinda vita, akishusha mikono Joshua anashindwa vita. Nataka uelewe hapa ya kwamba Joshua ndiye anapigana, lakini nguvu anayoipata inatokana na kile anachokifanya Musa. Kwamba Musa akiinua mikono, uweza wa ushindi unakuja kwa Joshua. Na Musa akishindwa kuinua mikono, uweza wa Joshua hauwezi kuleta ushindi kwa taifa. Na Biblia inasema ikafika hatua Musa akachoka, ikabidi Haruni na wakamwekea, wakamshikilia ili aendelee kunyanyua mikono, wakamtegemeza Haruni na Huri ili aendelee kunyanyua mikono mpaka vita itakapoisha. Sasa nataka uelewe, watu wengi huwa hawaelewi juu ya nguvu ya neema. Nguvu ya neema. Kuna mtu anayesimama kwa niaba yako. Kuna mtu anayeweza kuongea juu yako. Kuna mtu anayeweza kuomba na kukiri juu ya maisha yako. Mwandishi wa Waebrania sura ya 13 mstari wa 17 anasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Na pia katika kitabu cha Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 12 hadi wa 13 anasema, lakini ndugu zangu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana, na kuwaonyeni mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 Biblia inaendelea inasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Biblia inapozungumza juu ya wazee inazungumzia juu ya viongozi, yani mtu anayekuongoza. Anasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wale wajitaabishayo kwa kuhutubu. Kuhutubu ni kuhubiri na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, msimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka, tena mtendakazi astahili ujira wake. Hiki Biblia inachozungumza juu yetu ya kama watoto tuliowekewa watu wenye neema wanaoweza kuzungumza na Mungu kwa niaba yetu, wanaoweza kumuita Mungu kwa niaba yetu. Unajua, ukisikia mtu amechaguliwa kuwa mchungaji, amechaguliwa kuwa mtume, amechaguliwa kuwa mwinjilisti, amechaguliwa kuwa nabii, watu wanafikiri ni cheo, kwamba ni heshima tu, lakini ni jukumu unalopewa ili kuhakikisha maisha ya watu wengine yanakuwa salama. Na tunakuwa na nafasi ya kuwataja watu mbele za Bwana, kumsihi Mungu kwa ajili ya watu. Lakini sio hivyo tu, kushughulika na kila roho ya shetani inayopambana na mtu wa Mungu, kushughulika na kila hila inayosimama juu ya mtu wa Mungu. Hiki ndicho watumishi wa Mungu hufanya, na huu ndio maana ya neno wito, Ya kwamba ni mtu anayejitaabisha kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa maandiko haya yanatupa mzigo na kutambua juu ya kazi ya watumishi wa Mungu kila tunapokuwa tunakutana nao. Ya kwamba tunaweza tukatambua hawa ni watu waliochaguliwa kwa ajili yetu. Kuna maeneo hatuwezi kufika kwenye ulimwengu wa roho, lakini hawa wamepewa neema ya kufika. Kuna vita hatuwezi kushinda, ila kuna mtu anaweza katufanya tushinde. Hebu jaribu kufikiria. Joshua anapigana vita, lakini inategemea namna Musa atakavyosimama mbele za Bwana. Watu wengi walioferi kimaisha ni kwa sababu hawana baba yao wa kiroho. Na unaweza ukawa unasema huyu ni baba yangu wa kiroho. Kwa nini ni baba yako wa kiroho? Mtu awe baba yako wa kiroho kwa sababu unamtazama na unamfurahia. Mtu anakuwa baba yako wa kiroho kwa sababu unawajibika kwake. Kwa maandiko haya tuliyosoma, umeanza kuona Biblia ikieleza hata wajibu wetu kwa wazazi wetu wa kiroho, ya kwamba hawa ni watu ambao wanatakiwa waheshimiwe maradufu. Lakini pia anazungumza, anasema wanatakiwa wahudumiwe na sisi. Yaani sisi tuwe sababu. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6, anasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake mema yote. Nini Biblia inazungumza? Inasema hivi, yaani ikiwa wewe una chakula, hakikisha yule anayesimama mbele za Bwana kwa ajili yako na yeye ana chakula. Ukiona mtoto wako anaenda shule, hakikisha na mtoto wa yule anayesimama mbele za Bwana anaenda shule. Kwa sababu ikiwa utashindwa kuwajibika juu ya mzazi wako wa kiroho, uwe na uhakika huyu mzazi wako wa kiroho atahamisha maisha yake kwenda kutafuta kukidhi mahitaji yake. Na utaanza kujikuta hawezi kusimama katika lile kusudi la Mungu kabisa. Na unajua kama hujawahi kuwa mchungaji huwezi elewa hili. Huwezi kulielewa hili. Ya kwamba kama watu hawawezi kukujali na wewe huwezi kujali hali zao za kiroho. Huwezi kujali maisha yao. Hivi jaribu kufikiria, usiku ninaenda kuomba, nimefunga naenda kuomba, na ninaenda kukutaja mbele za Bwana. Moja, kujua hali na maendeleo yako ya sasa, kujua vita ulionayo, kujua uadui ulionao, alafu nianze kushughulika na huyo shetani anayetaka kukuangusha. Kwa nini? Nini kinanisukuma kama mwanadamu wa kawaida? Hebu jiulize. Ni ule upendo wako kwa mzazi wako, ndicho Biblia inachotuagiza. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15, ukianza sura ya 3 mstari wa kwanza utaanza kuona maonyo ya Yeremia kwa taifa la Israeli, akiwaonya kuwa ni watu ambao wamemwacha na kwenda kufanya uzinzi. Na hapa alikuwa anamaanisha watu waliotoka kwenye kusudi la Mungu na kuanza kufuata mfumo wa nguvu za giza. Na anapomaliza kuwaonya na kuambia wanaweza kurudi, angalia ahadi anayowapa ikiwa watabadilika. Anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Narudia, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Mungu anazungumza nini? Anasema ikiwa ulikuwa na dhambi, ulikuwa na maisha ya ajabu, ulikuwa huwezi kuendelea mbele. Sasa unapompokea Yesu, Mungu anakupa mtu ambaye atakufundisha, ambaye atakupa maarifa, ambaye atakupa ufahamu. Unajua, mtumishi wa Mungu anaweza akawa hana elimu kubwa ya kidunia. Unaweza ukawa unamzidi elimu, unaweza ukawa unamzidi fedha, lakini kwenye ufahamu na maarifa ya kiroho hutokuwa na hivi vitu kwa sababu wewe una degree 5. Hutakuwa na hivi vitu kwa sababu wewe ni doctor, kwa sababu ni engineer, kwa sababu hapana, hivi vitu unakuwa navyo kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo Mungu ametupa ili kukufaidia wewe.
Sasa Mungu anatupa wajibu kila mmoja kuhakikisha unasimama kusababisha mtumishi wa Mungu anaishi. Katika kitabu cha Malaki anazungumza, kilikuwa ni kipindi ambacho wameacha kuhudumia watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu walikuwa wamefika mbali zaidi, wameanza kuhangaikia maisha yao. Biblia inasema leteni chakula ghalani, kiwemo chakula cha kutosha. Watumishi wa Mungu walikuwa wanapitia wakati mgumu. Mungu anawaambia mnachokifanya, kama hawa watumishi wangu hawana chakula, ninyi ni kama mnaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Katika majira haya ambayo Mungu ametupa, tumekuwa na wiki nzima ya mapumziko. Nataka nikukumbushe wajibu huu ya kuwa lazima umpongeze mchungaji wako. Mpongeze kwa namna ambavyo anasimama kuihubiri Injili. Mpongeze kwa sababu anasimama kwa niaba yako mahali ambapo huwezi kusimama, mahali ambapo huwezi kuingia, mahali ambapo huwezi kufika. Lakini tambua ya kwamba unapougusa moyo wake, unaugusa moyo wa Mungu aliyemfanya awe mzazi wako wa kiroho. Sio kila mtu atakuwa mzazi wako wa kiroho. Na mtu hafanyiki mzazi wa kiroho kwa sababu kila siku anakupigia simu au anakutembelea nyumbani kwako. Mtu anafanyika mzazi wako wa kiroho kwa sababu anaweza kukuinua mbele za Bwana. Anaweza kumtafuta Mungu kwa ajili yako. Anaweza kukufundisha juu ya njia ikupasayo kuiendea. Na ukilijua hili, ndipo utakapoyaona matokeo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Biblia inazungumza inasema, wakati Musa anataka kuishinda Amaleki, anamwambia Joshua, nenda ukapigana vita, mimi nitainua mikono. Yamkini unafanya biashara, yamkini unafanya kazi, yamkini una miradi. Ni nani anayeweza kusimama kuomba kwa ajili yako? Ni pale unapopanda sadaka yako. Sadaka ina nguvu ya kubadilisha utendaji wa Mungu kwenye maisha yako, ya kudhihirisha nguvu za Mungu katika maisha yako. Sadaka ina uwezo wa kuonyesha kile ambacho ulikuwa haujawahi kukiona katika maisha yako. Biblia inazungumza jinsi sadaka inavyodhihirisha imani ya mtu anayemwamini Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 inaonyesha namna watu walivyomwamini Mungu kwa kuachilia sadaka zao kwa Mungu. Jioni ya leo unapotoa sadaka, si kama unachangia tu, lakini ni sadaka inayougusa moyo wa Mungu kwa sababu unaisababisha injili hii kwenda mbele. Wakati huu ambao tunawagusa mataifa na kuwapelekea habari njema za ufalme wa Mungu, unapoachilia sadaka yako unasababisha ufanikishaji wa teknolojia, ufanikishaji wa gharama za interneti na ufanikishaji wa kila jambo ambalo linatakiwa ili watu wausikie ujumbe huu. Nataka uelewe, watu wengi wamekamatwa na kufungwa na nguvu za giza. Wanahitaji kulisikia neno litakalowaokoa na maangamizi walionayo. Na wewe unaweza ukawa sababu ya uhuru kuwafikia watu wengi jioni ya leo. Unapoenda kumsifu Mungu, hakikisha umeachilia sadaka yako. Na sadaka hii inaileta heshima katika maisha yako. Bwana, hizi ni sadaka zinazotolewa kwa imani. Ni sadaka zinazotolewa kwa jina lako. Watoto wako wanakutolea sadaka kwa sababu wanaujua ukuu na uweza wako na mamlaka yako. Nao wanasema tunajisalimisha kwako, kuonyesha moyo wetu wa upendo kwa kukutolea sadaka. E Bwana, kila anayekutolea sadaka, hebu jioni ya leo uyatembelee maisha yake, utembelee hali yake, utembelee hatima yake, utembelee uzao wake, utembelee familia yake, utembelee kila kitu katika maisha yake. Acha imani yake iweze kuzaa matokeo na matunda ya kipekee katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Asante. Oh, asante kwa fadhili zako sasa. Zako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa. Hey!
Kwa upepo wako aya bahari kafunikiza adui. Hapo sasa kama wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji. Bwana,
Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye mtukufu kama mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa,
Mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
uliyevuma bahari, wote wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi ndani ya maji, we uinuliwe Yesu ye
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema.
mwema, uinuliwe Yesu, Yesu wewe Bwana mwema Baba, uinuliwe Yesu, Yesu wewe mwema, uinuliwe Yesu, yeah. Ah, come on. I wanna see you dance. Come. Watch it now. Uh-huh. Uh-huh. 1, 2, 3. Ay, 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 ay. Uh-huh. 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 Do, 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 do. Do, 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 do. One more time, one more time. Uinuliwe Yesu, yeah.
Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema.
Wewe mwema, uinuliwe. Wewe mwema, ashiwowo ata
Oh, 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 oh,
chiwowo ash chiwowo chiwowo.
oh, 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 oh.
Nisikie makofi. Piga hayo makofi wewe. Ongeza tu makofi wewe. Bwana,
Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye mtukufu kama mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa, mwenye kuogopa katika uliyevuma
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
bahari, wote wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi nani? E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye mtukufu kama mtukufu katika, mwenye kuogopwa,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
aliyevuma bahari, wote wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye mtukufu ribasheda,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa.
mwenye kuogopa,
Uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
Bahari nayo wote wakazama, wakazama kama risasi, risasi ndani.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza tena makofi mengi kwa huyu Bwana mabwana. Ongeza tena makofi mengi kwa huyu Kristo Yesu. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndiwe Mungu, tena ni mfalme mkuu. Ndiwe Mungu, ni mfalme mkuu. Wafalme wako wa dunia, wafalme wako wa shetani, wafalme wako wengi, lakini umewapita wote. Wewe tunaye kuabudu. Hebu liadhimishe jina la Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Yes, yes, yes. Yeyote uliyeko mahali hapa, upo katika uwanja wa Uhuru. Yeyote unayetufuatilia, uko nje ya Tanzania, uko nje ya Arusha, popote ulipo, tonight is tonight. Ramasakata ramana. Mwambie Bwana wewe ni mkuu. Kama Hezekia alivyoenda mbele za Bwana usiku ule, akasema mfalme wa Ashuru ameyapiga mataifa yenye miungu, hayakuwa na Mungu. Wewe ni Mungu wangu, ni Mungu ulio upande wangu, sitapigwa. Mwambie sitashindwa, sitashindwa. Wengine wamerogwa, wengine wameuawa, wengine wameondolewa, hawakuona Mungu kama wewe. Mungu ninakuamini. Jioni ya leo ninakuinulia mikono kusema peke yako ni Bwana. Hebu liadhimishe jina la Bwana. Usitulie hapo ulipo, mwambie Bwana ukuu wake. Mweleze Mungu ukuu wake. Mwambie Mungu ukuu wake. Mwambie wewe ni zaidi ya nguvu za magonjwa, wewe ni zaidi ya nguvu Ya Mungu kwenye maisha yako. Usiku wa leo ni zamu ya Mungu maishani mwako. Nasema usiku wa leo ni wakati wa kuachiliwa kwako, ni wakati wa kuachiliwa kwako. Ninaomba kama Bwana Mungu aishivyo, usipitwe, usipitwe, usipitwe. Ndoa yako isipitwe, maono yako yasipitwe, kazi yako isipitwe. Bwana akutembelee, ninakuombea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Sasa ningetamani tuwe na nafasi ya kuomba. Amina. Kile tunachokiombea kwa saa hii ni kuombea nguvu ya Mungu iwashe karama na vipawa kwenye maisha yetu na kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu huwa anaposhuka juu ya mtu, huwa anakuja na zawadi, karama na vipawa. Na kwa bahati mbaya, adui ana uwezo wa kuinua watu wake kuvikimbilia na kuvitafuta vipawa na karama za kishetani hapa duniani. Leo wasanii wa dunia wana nguvu hujapata ona. Leo wachezaji wa mpira wanaoziabudu miungu wana nguvu hujapata kuona. Kwa nini sisi hatuwezi kuuteka ulimwengu? Ulimwengu ukadizainiwa na sisi? Ni kwa sababu hatujamtaka Bwana katika eneo hili ili aweze kufanya kazi katika maisha yetu. Chochote ambacho Mungu huwa anataka kukifanya, huwa haleti mtu mpya kutoka mbinguni, huwa analeta Roho Mtakatifu ndani yako. Naongea na mtu. Wakati alipotaka kufanya kazi za ufundi kupitia watu waliokuwa watumwa na wafuga mifugo kule Misri, aliwainua akina Bezaleli na akaachilia Roho wake Mtakatifu juu yao. Na baada ya Roho kuja juu yao, hawakuwa tena wale watu wa kawaida, lakini Mungu ghafla aliachilia maajabu ndani yao. Lakini mtu mmoja alipoweza kufasihi ndoto, aliweza kutoka gerezani kuingia ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa stadi wa kucheza muziki, alikuwa shujaa wa vita, alikuwa na utambuzi wa kiroho. Ndicho kilichomfanya kuwa mfalme mwenye nguvu katika taifa la Israeli. Paulo anazungumza sana juu ya karama na vipawa ambavyo Roho Mtakatifu huwa anaachilia juu yetu. Sasa hivi vipawa na karama vilienda wapi? Kwa nini tumeokoka tumebaki watu wale wale kama watu ambao hawajaokoka mwanzo? Ni kwa sababu kuna vitu vyetu vya kimungu tumewekewa kwenye begi, tunatakiwa kulifungua vile vitu vianze kumanifesti katika maisha yetu. Na wakati wa kufungua kile ulichokipewa na Mungu ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni wakati wa kumwambia Bwana, niko tayari. Ile neema uliyoikusudia ndani yangu ianze kufanya kazi. Kile kipawa ulichokusudia ndani yangu kianze kufanya kazi. Ningetamani usimame juu na uanze kuomba. Inuka juu, hebu sema, e Bwana, ninajua ulikuja juu yangu kunipa nguvu ya kunifanya kuwa shahidi wako. Watu wakiniona waone uweza na ukuu wako. Ninajua ulikuja juu yangu ili watu wakinitazama wayaone matendo makuu ambayo wewe unayafanya, na ulikusudia maeneo mengi kunitumia kama mtu hodari. Nami jioni ya leo ninasimama mbele zako Bwana kukusihi ile ahadi uliyoitoa kwanza kwa nabii Yoeli ianze kutokea kwenye maisha yangu. Ile ahadi uliyoitoa kabla wakati unaondoka kwenda mbinguni, ya kuwa ahadi hiyo itatimia kwangu tu hivi karibuni. Ninajua inaweza kutimia kwangu siku ya leo. E Bwana Yesu, ninakuomba fungua mlango wako wa utendaji katika maisha yangu kuanzia sasa. Niko tayari kuwa shahidi wako, niko tayari kuonekana badala yako. E Bwana,
Niko tayari sasa. Mwinulie Mungu sauti, mwambie niko tayari unitumie. Niko tayari karama na vipawa vianze kumanifesti ndani yangu. Ikiwa kuna chochote ambacho katika maisha yangu kinauzuia utendaji wako huo, kinazuia roho wako kuwa juu yangu, niko tayari unitengeneze usiku wa leo. Niko tayari unibadilishe usiku wa leo. Ikiwa kuna lolote lisilo sawa ambalo linazuia vipawa na karama kudhihirika kupitia mimi, yamkini tabia zangu haziwezi kuruhusu utendaji wako, maana nitalidharaulisha jina lako, maana watu watakudharau kwa kuwa unamtumia mtu mwovu. E Bwana, niko tayari jioni ya leo unichonge na kunitengeneza, niwe sababu ya kudhihirishwa kwa nguvu zako. Inua sauti yako na uombe, mwambie Bwana, natamani tamanio la moyo wangu jioni ya leo, tamanio la moyo wangu jioni ya leo, nikuone, nikuone katika maisha yangu, nikuone kwa watoto wangu, nikuone kwa ndugu zangu, ukijidhihirisha. Watoto wenye vipaji, watoto wenye vipawa watokee kwenye nyumba yangu. Bwana, nitengeneze usiku wa leo, niwe yule ambaye anastahili, kama ulivyowatengeneza wale 12, kama ulivyowatengeneza wale 120, wakafaa kupokea vipawa na karama, wakanena kwa lugha ya mbinguni, wakawa suluhisho la wagonjwa, wakawa wafufuaji wa wafu, wakawa watangaza injili yako kwa nguvu. Walitenda yale makuu kwa sababu ya kudhihirisha ukuu wako. Nami niko tayari unichonge jioni ya leo, uyaondoe yale yasiyofaa kwenye maisha yangu, uyaondoe yale yasiyofaa kwenye kinywa changu, uyaondoe yale yasiyofaa kwenye asili yangu, na unifanye yule anayestahili kupokea kile ulichokikusudia. Inua sauti yako na uombe.
Bakoria, mwambie Roho Mtakatifu jioni ya leo, ninaacha na wewe, achilia vile vipawa, achilia zile karama, achilia yule roho wa hekima, achilia yule roho wa maarifa, achilia roho yule wa kucha we Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi na roho ya ibada ndani mwangu, achilia tena roho ya ibada ndani yangu. Rapaseketeriaba ribosaka bakorabo rika bakora bayanda riabasaya yakarabashanda bakoria. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi na roho wako tena ndani mwangu. Rejesha ile roho ya ibada kwenye familia, rejesha roho ya ibada kwenye familia yangu. Rapasheketeriapo rikabakora basika yakarabashanda bakoria rabosakaria bakoria. Jioni ya leo Yesu, tumerejea kwako Bwana, tunaomba urejesho, urejesho tena wa vipawa na karama, zile ishara na miujiza. Rabasheketeria bakoria ndaria basai korabashanda bakoraba rika bakora bayanda basika. Yako mambo ulikuwa unayaona kwenye ulimwengu wa roho, lakini sasa hivi hauyaoni tena. Mwambie Roho Mtakatifu jioni ya leo, rejesha tena yale macho ya rohoni, yale vile vitu ulivyokuwa unaviona kwenye ulimwengu wa roho kabla havijatokea. Mwambie Yesu, sasa hivi sivioni tena, lakini ninaomba Roho yako Mtakatifu akarejeshe tena kwa upya ndani mwangu, akamimine tena vipawa na karama ndani mwangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya na uzima, haviko tena ndani mwako. Mwambie Roho Mtakatifu jioni ya leo, niko nyumbani mwako, niko mbele zako, ninaomba achilia urejesho tena kwenye maisha yangu, achilia urejesho tena. Rabababababa yekerebo sikaria bakoria rika bakora basika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa maarifa, tunakuhitaji usiku wa leo, tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji tena kwa upya. Kanisa lako tuko mbele zako, kanisa lako tunaacha na wewe, kanisa lako tunakuhitaji kwa upya. Tunahitaji tuone uwepo wako, tunahitaji tuone madhihirisho yako, tunahitaji tuone nguvu zako katika jina la Yesu. Zile ishara na miujiza zikatendeke tena ndani ya madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Karabasheketeriabo rikabakora bayandariabasika rikabakora bashanda bakoria. Tunahitaji tuone Roho yako Mtakatifu akituhudumia tena, akitembea kwenye maisha yetu, akitembea ndani ya kanisa, akiachilia ile neema ajabu, akiachilia vipawa na karama, akituisha tena kwa upya. Rapapapapapa rabaseketerebo rikabakora bayata yakerebo sana bakoria. Zile ishara na miujiza Mungu akazitende tena ndani ya kanisa lake, ishara na miujiza zikaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji ukanitumie kwa ishara na miujiza, kwa matendo yako makuu. Robo sekerebo ribo saka bakoria yakereba sanda bakaria raba sanda bakoria basaya ria bakoria koraba sanda bakoria korobo sakataria bakoria rika bakora bayana ria basika riko robo sakatariaba reketeria bakora basando. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, rejesha tena ndani ya kanisa, rejesha vipawa na karama ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja. Rejesha Roho Mtakatifu, rejesha tena, rejesha kwa upya, rejesha ndani mwetu. Robo sakarabo ribo sakabakoraba reketeria bakora bashata rika bakora bayando rabo Tabakoria rika bakora bayana, karama na vipawa vikaachiliwe ndani ya kanisa, karama na vipawa vikamiminwe ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mimina vipawa, mimina karama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zile ishara na miujiza, ule uponyaji wako Roho Mtakatifu ukatendeke tena ndani ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Kora baba baba ribo saka bakoria rika bakora bayanda riabasika rika bakora basana bakoria riko robo saka tariaba rika bakora bayanda riabasika. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa Yesu, achilia vipawa ndani mwetu, achilia karama zile zilizopotea ndani mwetu, rejesha tena Bwana, rejesha kwa upya. Rababababa yekerebo sikarabo ribo sakatariabo rikabakora bayato rabo sata bakoria rikabakora bayanda basika yekerebo sanda bakoria rikabakora bayata yekerebo sanda bakoria rikabakora bayata riabasika. Mwambie Roho Mtakatifu, nitumie tena mikwa upya, kwa ishara na miujiza, kwa matendo makuu. Ripo sekete rapo sakarabo rabo sanda bakoria yekerebo sata. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunamhitaji Roho yako Mtakatifu ndani mwetu katika jina la Yesu. Maana bila Roho yako sisi hatuwezi neno lolote, bila Roho yako Bwana sisi hatutaweza. Repo sakaria bakoria karabasana bakori rika bakora bayanda ribasika. Hata hapa tunapopita Yesu, katika ya magumu, bila Roho yako Mtakatifu sisi hatutaweza kuvuka. Tunamhitaji Roho yako kwa upya, tunamhitaji Roho yako Mtakatifu Bwana. Mimi na Roho yako Yesu, ambaye atatuvusha, ambaye atatupigania, ambaye atatutetea, ambaye atatushindia. Yesu, Yesu, usiku wa leo Bwana, tunaomba Roho yako Mtakatifu akatushukie tena kwa upya, akatujaze tena kwa upya. Rabasheketerebo rikabakora bayandariabasika. Nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikatende kazi tena ndani mwetu, ikatende kazi tena ndani ya kanisa. Rabasheketerebo yakarabashana bakoria, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye kwake viwete wanatembea, ambaye kwake viziwi wanasikia, ambaye kwake vipofu wanaona. Tunahitaji tena nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwetu Bwana, ndani ya kanisa tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Rapo seketeriabo yakarabaseteriabakoria rikabakorabasika. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, usiku wa leo tunaomba nguvu yako Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu yako Bwana, tunaomba nguvu yako tena. Rapasekete raposakarabo yakerebo satabakoria korabasana bakaria rikabakora bayanda riabasika. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ambaye itatupigania, nguvu ambaye itatushindia, nguvu ambaye itatutetea, nguvu ambaye itatuvusha, nguvu ambaye itatupigania kwenye haya majaribu. Tunaomba usiku wa leo raba seketeria bakoria bayanda riabasai.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kama vile roho za kuzimu zilivyotawala maisha yangu, leo kwa kuwa niko katika agano jipya, na uruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu. Kama vile roho mbaya zilivyoharibu maisha yetu, sasa tuko katika agano jipya. Ninatangaza utawala wa Roho Mtakatifu nyumbani kwangu kwa jina la Yesu. Yeyote aliye chini ya roho za shetani, roho za majini, roho za mizimu, roho za uganga, roho za ushirikina, ninakuamuru usiku wa leo hizo roho zikutoke. Ni zamu ya Roho wa Bwana kutawala ndani yako kwa jina la Yesu. Ongea juu ya watoto wako, ongea juu ya nyumba yako, ongea juu ya nyumba yako. Ondoa utawala wa nguvu za giza. Sema leo ni utawala wa mwana kondoo, leo ni utawala wa Roho wa Bwana. Ninaongea na mwanamke, ninaongea na mwanamume, ninaongea na mtoto, ninaongea na kijana. Yeyote uliye chini ya rana za kichawi, rana za uganga, rana za ushirikina, roho za shetani zimekamata maisha yako. Tonight, ninatangaza juu yako, ondoka kwenye hizo roho. Wakati wa kutawala kwa Bwana kumefika. Inua sauti yako na uombe. Tangaza, tangaza. Declare, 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 declare. Pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaenda kinyume na kila nguvu za giza. Kazi zote za adui hazina mamlaka juu ya watu wa Mungu, juu ya watoto wetu, juu ya ndugu zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na kila mipango ya adui. Roho Mtakatifu na nguvu zake zikatembee kwenye maisha ya watoto wetu, kwenye maisha ya ndugu zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kazi zote za adui hazina mamlaka, hazina uhalali, maana nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea, zinatamalaki kwenye maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo zinatembea kwa watoto wetu. Kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya mapoza iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu haina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo tunajitenga na kila kazi za adui, tunajitenga na mipango yote mibaya iliyopangwa katika ulimwengu wa roho, haina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza ushindi katika ulimwengu wa roho, na tunakutangazia shetani ya kwamba hauna uhalali wowote, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea kwenye maisha yetu, zinatembea kwa watoto wetu, zinatembea kwenye uchumi wetu, zinatembea kwenye familia zetu. Hivyo hauna uhalali yoyote kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza hauna mamlaka, roho za giza hazitatuweza, maana tunamiliki, tunatawala katika jina la Yesu. Tunajiachilia uweponi mwa nguvu zako, utukufu wako mkuu ukatembee kwenye maisha yetu, ukatembee, ukatamalaki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamiliki, tunatawala katika jina la Yesu. Inaachilia ule wivu wa Bwana, wivu wa Bwana ndani ya watoto wetu, ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja. Tunakataa kila roho za mapoza. Ukawaida hauna mamlaka kwa jina la Yesu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Tunakataa kupoa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila nafsi, juu ya kila mmoja. Mtembeo wako e Mungu juu ya maisha yetu, ule wivu wako Bwana uliosema kwamba wivu wa nyumba yangu utanila, ninauachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya Pentekoste, ile nguvu ya ufufuo iliyomfufua Yesu katika wafu, ninaiachilia kwa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, shetani hauna mamlaka, adui hauna mamlaka. Umesababisha mapoza, umesababisha dhambi, umesababisha ukawaida ndani ya kanisa. Leo hii tunaachilia nguvu, tunaachilia nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu zitakazotembea kwa vijana, kwa kina baba, kwa kina mama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, zikafufue kila kilichokufa, kila kilicholala katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja akakatae kupoa kiroho, akakatae ukawaida, akakatae kuwa wa kawaida katika jina la Wewe ni mfalme, wewe ni baba yetu. Asante, maana Bwana hujakusudia tukae katika hali ya ukawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu yako tena. Ninaachilia Pentekoste kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia ule utukufu wako wa kwanza ambao Bwana umesema utukufu wangu wa siku utakuwa mkuu kuliko ule utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia ule utukufu ambao Bwana umesema wa siku za mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Tunakataa kupoa kiroho, tunakataa ukawaida kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui huna mamlaka, huna uhalali juu ya maisha ya watu hawa, kuwaweka wawe wa kawaida, wasiwe na mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto wako ndani ya kanisa hili la siku za mwisho, ambalo Bwana ni wewe mwenyewe umesema ya kwamba utukufu wako utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa jina la Yesu, Bwana ukatembee kwa vijana, ukatembee kwa kina baba, ukatembee kwa kina mama. Kwa jina la Yesu Kristo inaachilia roho njema, Roho Mtakatifu akaamsha wivu, akaamsha kiu ndani ya kanisa lako, kiu ya kushuhudia, kiu ya kuzisema habari za Yesu. Kwa jina la Yesu Baba, ule wivu wa kuwa tayari kulipa gharama kwa ajili ya kazi ya Mungu ninaachilia juu ya kila nafsi, ninaachilia juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asiwepo mtu wa kawaida, asiwepo Bwana ile nguvu ya ukawaida, tabia ya ukawaida kawaida, tabia ya mapoza tunaikataa. Roho Mtakatifu ukatembee, Roho Mtakatifu ukaamsha wivu, ukaamsha kiu yako ndani ya kila mtu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa ukawaida, tunaachilia Bwana roho njema na wivu wako Bwana kwa jina la Yesu Kristo ndani ya kila mmoja, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakataa, hii si hali yetu Bwana, hii si hali yetu Bwana. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Hiyo sio hali yako kwa jina la Yesu. Kanisa la Mungu hatujakusudiwa kuwa namna hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaachilia wivu wa kushuhudia, wa kuleta roho kwako. Amsha wivu, amsha kiu. Roho Mtakatifu akaamsha wivu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunajikabidhi kwako, tunaachilia nguvu zako zikatembee kwenye maisha yetu, zikatembee kwa vijana wetu, zikatembee kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Amsha Bwana lile kusudi lako ambalo Mungu umelikusudia kwetu, tuonekane, tujulikane mbele zako Bwana, tukitenda kazi. Baba, ukiangalia kutoka juu ukatufurahie, badala ya kujuta kutuokoa, ukatufurahie Baba. Ikabosaka, umesema utaiona kazi ya mazao ya nafsi yako na kuridhika. Baba, katika jina la Yesu, tusiwepo mbele zako kwa hasara, bali tukawepo kwa ajili ya kusudi kamili Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa kawaida, nakataa mapoza, na achilia nguvu za Roho Mtakatifu zikaamsha wivu ndani ya kila nafsi, ndani ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie, Bwana tutetee, tunajikabidhi kwako.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, kila roho isiyotokana na Mungu na imeketi kwenye malango ya nyumba yangu, leo ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwa wazazi wangu. Roho yoyote iliyotumwa kutoka madhabahu ya shetani, usiku wa leo ninakuagiza ondoka, kwa kuwa iko gharama iliyolipwa na Yesu Kristo ili wewe uachie maisha yangu. Roho ya ulevi, roho ya uzinzi, roho ya ugomvi, roho ya hasara, roho ya umasikini, kila roho kwa jina lako ninakuamuru siku ya leo, ondoka. Hebu amuru roho zozote ambazo shetani amezibakiza, amezisalia kwenye maisha yako, ziambie hapana, hautakiwi kuwepo kwenye ndoa yangu, hautakiwi kuwepo kwa watoto wangu, hautakiwi kuwepo kwenye nyumba yangu. Ni kwa kuwa tayari nilishalipiwa fidia, nilishalipiwa fidia, nilishalipiwa fidia. Hebu amuru mtu mmoja, amuru, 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 amuru. Kama Kuna roho inatembelea watoto wako, kama kuna roho zinatembea kwenye kizazi chako, ziambie kwa jina la Yesu, ninakuamuru wewe roho yoyote ambaye hujatoka kwa Mungu, umeingia ndani ya watoto wangu, umeingia kwenye uzao wangu, kizazi hata kizazi, siku ya leo ninakuagiza kama Bwana Mungu aishio, haya sio makao yako, maana ushapewa fidia, maana ushapewa fidia. Tangaza, tangaza, tangaza kama mtu uliyenunuliwa. Sio wewe tu. Moses anasema na watoto wetu na wake zetu na mali zetu, sisi tunatoka kwako Farao, maana Mungu amesema usiku huu nitafanya hukumu juu ya miungu ya Misri. Hakika ulishahukumiwa.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Imeandikwa, pingeni shetani naye atawakimbia. Katika jina la Yesu, usiku wa leo simama sasa kama jeshi la Bwana. Usiku wa leo simama sasa kama jeshi la Bwana. Usiku wa leo simama sasa kama jeshi la Bwana. Pinge adui, pinge adui, pinge adui kwenye malango yako. Pinge adui, pinge adui kwenye malango yako. Pinge adui, pinge adui kwenye malango yako. Pinge adui, pinge sasa, pinge sasa, pinge sasa. Roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote isiyotokana na Mungu, kwa jina la Yesu tunaipiga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pinga sasa, piga sasa, piga tu wewe, piga, piga, piga uchawi, piga ushirikina, piga uganga, piga, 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 piga. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema katika Yeremia ya kwamba nimekuweka ili kubomoa, nimekuweka ili kung'oa na kupanda, ili kuvunja na kujenga. Hebu sasa bomoa, bomoa yote yasiyo ya Bwana. Bomoa, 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 bomoa. Rekataba, rekatababa, rekandarabasai, rekatamianda, rekekekekai, besatamanda, rekapasaka. Kila silaha za siri zilizotumwa, hebu angusha, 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 angusha. Mambo ya sirini, bomoa. Mambo ya siri, bomoa. Mambo ya siri, bomoa. Mambo ya siri, bomoa. Huyo adui anayepanda magugu, anayepanda magugu, anayepanda magugu, anayepanda magugu, ketaya mada, ketaya mada, ketaya mada. Huyo adui aliyepanda magugu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga uganga kwa jina la Yesu, piga uchawi kwa jina la Yesu, piga nguvu za giza kwa jina la Yesu, piga, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando lisilopandwa na Baba, kila pando, aya ya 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 aya ya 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 ya, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando. Wewe ni jembe la Bwana, wewe ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita. Wewe ni silaha ya Bwana, wewe ni rungu la Bwana. Ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando. Wapigwe, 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 wapigwe. Endelea, usiache, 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 usiache. Wewe piga tu, hakuna huruma leo. Wewe piga kila pando la adui, wewe piga kila pando la adui, wewe piga nguvu za giza, wewe piga kama kuna uchawi, wewe piga. Katapa seta papa leke papa Ikitapapaya, remakisitai, reketabasai, reketayamata, rikapapapapa. Mipango ya siri, mipango ya siri, mipango ya siri. Silaha zingine zimetumwa kwa siri, ukiwa usiku umelala, wewe piga, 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 piga. Mapando mabaya kwa watoto wako yamepandwa wakiwa mashuleni, wakiwa makazini. Wewe piga, wewe piga, wewe piga. Katebakai, katebasai, katebakai, beketaya, bekisakata, bekitaya, bekitaira, bekisaika, bekiliata, bekisitai, bekaraba, shikatamanda. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wewe ni rungu, wewe ni rungu, wewe ni silaha ya Bwana ya vita, wewe ni silaha ya vita, wewe ni silaha ya vita, wewe ni silaha ya vita. Vile unavyofanya ndivyo inavyokuwa. Hebu amua sasa, hebu amua sasa, tabia mbovu, mipango ya adui iliyopangwa nyumbani kwako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara, kwenye masomo, popote pale, ing'oe, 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 ing'oe. Maadui waliojiingiza mpaka nyumbani mwa Mungu kwa siri, hao maadui usiku wa leo, usiku wa leo, waashie moto, waashie moto, waashie moto, wewe achilia moto, wewe achilia fire, wewe achilia fire, wewe achilia fire. Unguza, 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 keta paya, unguza, unguza, nasema unguza, nasema unguza, nasema unguza, nasema unguza, nasema unguza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakayosimama ikafanikiwa kwa watoto wangu, kwenye familia yangu. Kila silaha inayoinuka, kila silaha iliyotumwa, kila silaha iliyoelekezwa, kila silaha inayosafiri usiku, kila silaha iliyoagizwa, kila silaha iliyoagizwa usiku wa leo, tunaharibu, tunaharibu. Hebu haribu, hebu haribu, hebu haribu, hebu haribu, haribu silaha zote. Wewe haribu, wewe zichanganye, zichanganye zote, changanye zote, changanye zote, changanya zote. Wewe changanye mafaili, wewe changanya, wewe vuruga, wewe vuruga cha adui chochote ikija mbele yako, wewe kivuruge, wewe haribu, wewe teketeza, wewe bomoa, bomoa, bomoa mapando ya adui. Tunabomoa, tunabomoa usiku wa leo, tunabomoa mapando ya adui, tunabomoa mapando ya adui, tunabomoa mapando ya adui, tunabomoa. Usichoke wewe, usichoke, nasema usichoke, usichoke. Shetani hachoki, shetani halali wala asinzii. Usiku wa leo ni zamu yako. Kanyaga, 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 kanyaga mipango yote, kanyaga. Nasema hivi, wewe vunja, vunja. Ukija uchawi, wewe vunja. Kama ni uganga, vunja. Mipango ya adui, vunja. Kwenye uchumi wako, vunja. Kwa watoto wako, vunja. Endelea, endelea kidogo, endelea, endelea, endelea. Toa sauti yako, toa sauti yako, sauti isikike. Toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako. Yeremia anaambiwa, nimekuweka leo, nimekuweka leo, nimekuweka leo ili kubomoa, ili kuangusha, ili kuvunja, kuteketeza, ili kujenga na kupanda. Tunasimama leo, usiku wa leo, kama makuhani wa Bwana, tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha mapando yote yaliyopandwa, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, mapando yote lazima yaanguke, yaanguke, yaanguke. Leo ni leo. Angusha mapando, angusha mapando, angusha mapando. Wewe safiri, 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 nenda kwenye biashara yako, ofisini kwako. Kama kuna pando la adui, wewe ng'oa. Nenda shuleni kwa watoto wako, kuna pando la adui, wewe ng'oa. Kwenye Ndoa yako, pando la adui, wewe ng'oa, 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 mapando yote, mapando yote, mapando yote, mapando yote, mapando, mapando, mapando yaliyopandwa kwa siri, mapando, mapando, mapando ya yule mwovu halitasalia jiwe juu ya jiwe. Yani leo, usiku wa leo hatubakishe, usiku wa leo tunaharibu akakakakaka kitatatapa kitata kitapa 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 kitamata kisakata kitamanda. Hebu achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto kazini kwako, achilia moto kazini kwako, achilia moto.
Hebu nisikilize. Nisikilize. Tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu tarehe 25 Disemba. Ibada ya kumshukuru Mungu. Nataka uelewe juu ya nguvu ya kumshukuru Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 21, Biblia inasema, yeye ndiye sifa yako naye ni Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha ambayo macho hayakuyaona. Biblia inatupa maeneo mengi sana na maelekezo mengi sana juu ya kusimama kumshukuru Mungu kwa mioyo yetu. Shukrani zetu kwa Mungu sio tu kwamba tunamlipa, lakini tunadhihirisha ya kwamba yeye ndiye amekuwa ni Mungu katika maisha yetu. Ikitokea hauna roho ya kushukuru, uwe na uhakika hakuna siku utakayopokea kutoka kwa Bwana. Ukiona mtu anayetendewa na Mungu kwenye maisha yake, ni kwa sababu ya kiwango alichonacho cha kumshukuru Mungu katika maisha yake. Ikiwa mtu anashindwa kumshukuru Mungu, hawezi kupokea ahadi za Mungu zinazofuata. Mwandishi wa kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 2 anasema, Bwana ndiye nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamtengenezea makao. Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Angalia Biblia inachozungumza. Biblia inasema baada ya kutambua ya kuwa ninaye Mungu aliyenitetea, ninaye Mungu aliyenipigania, ninaye Mungu aliyenivusha, ninaye Mungu aliyeondolea mbali maadui zangu, nitamjengea Bwana makao. Tunapokuwa tunaona mwaka unaanza hata unakamilika na tukasahau kumshukuru Mungu kwa mioyo yetu. Na angalia Biblia inachotuongoza, inasema tutamshukuru Mungu kwa kumjengea makao, kuwa sehemu ya kutenda kazi katika madhabahu yake. Ya kwamba kwa mfano tunapoenda mwaka mwingine, najua sasa hivi tuna uandaaji wa eneo la ibada na wengi mnafahamu na ongera ambao mmekuwa mkishiriki. Sasa Biblia inajaribu kutupa picha, inasema nami nitamtengenezea makao, ya kwamba kwa yale aliyoyatenda kwako, kwa yale aliyoyadhihirisha kwako, kinachotakiwa kutoka kwako ni pale unapoboresha kazi ya Mungu kupitia sadaka yako. Unaposikia juu ya ibada ya shukrani, ni ibada ambayo unaachilia sadaka ya utumishi, sadaka ya kumtumikia Mungu, sadaka ambayo inabadilisha aibu katika madhabahu ya Mungu na kuleta heshima. Unajua kuna watu ambao mioyo yao huwa inatambua kufanya kilicho bora kwa Bwana. Mtu mmoja aliniambia, hapo unapoijenga madhabahu, anasema ninajua nitakuwa nakuja kukutana na Mungu wangu hapo, hata kama ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo nataka nifanye kitu kikubwa na kizuri, ili nikiwepo hapo nipaone ni mahali nilipopaandaa mwenyewe kwa ajili ya kukutana na Bwana. Unajua kuna watu wanafikiria wajengewe madhabahu alafu hapo wakutane na Bwana.
Mtumishi wa Mungu akisimama pale anene neno la Bwana lifike kwao. Sikiliza, haiendi hivyo. Kama unahitaji msaada wa Mungu mwaka 2026, unahitaji mkono wa Mungu mwaka 2026, unahitaji utendaji wa Mungu mwaka 2026, unahitaji kuvushwa, kuongezwa, kulindwa, jiandae kumshukuru Mungu mwezi wa 12 huu tarehe 25. Tutaandaa ibada nzuri na kubwa ya kipekee kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na tutakapomshukuru Mungu, hakikisha kile unachokifanya iwe ni kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Likumbuke andiko hili la Kutoka sura 15 mstari wa 2. Bwana ndiye nguvu yangu, yeye ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamtengenezea makao. Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Simama mbele za Bwana kama mtu unayeitambua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kama unajua umepiganiwa na Bwana, unajua kuna wakati tunaweza tukasema mwana wa Mungu, nunua kinanda milioni 7. Kwa mfano, tunaandaa eneo la kumtumikia Mungu, lakini kuna vitu hatuna, hatuna meiki, hatuna viti kabisa, hatuna hata meza, hatuna kinanda kabisa. Yaani tunatarajia sijui tutakuwa tuna kodi, sijui tutakuwa tunafanyaje. Yaani kuna vitu vingi hatuna. Kuna mtu anasema, mchungaji, mimi nitanunua kinanda cha milioni 7 kweli. Lakini nataka nikwambie, kama Mungu asingesimama, adui angepiga uchumi wako, adui angeua watu wako. Lakini Mungu alikutunza ili siku ya leo uwe na uwezo wa kufanya kitu cha maana mbele zake. Sio kwa ajili ya Pastor Kamgisha, no, no, no. Lakini kwa ajili ya ufalme wake. Sasa nikusihi, jiandae kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu tarehe 25. Najua hakuna atakayepatwa na mabaya yoyote, kwa sababu Mungu anakutunza kwa ajili ya kumshukuru mwishoni mwa mwaka. Nawe utakuwa na wimbo wa sifa, nawe utakuwa na wimbo wa shukrani, nawe utakuwa na wimbo mzuri wa kusema Bwana ametenda, nami ninamjengea makao. Unapoianza wiki hii, ninaongea juu ya elimu yako, ninaongea juu ya biashara yako, ninaongea juu ya maono yako, ninaongea juu ya miradi yako. Kila kizuizi na kiondolewe, upenye na upige hatua nyingine inayofuata katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hautaiona damu ya wapendwa wako, hautaiona mauti ya wapendwa wako, ama ni kwa ajali, ama ni kwa mifumo mibaya, yote maovu hayatatimia kwako, kwa kuwa Bwana Mungu wako yeye ni Mungu akulindaye na akuteteaye na uovu. Jumatatu yako imebarikiwa, Jumanne yako unalindwa na Bwana, Jumatano unalindwa na Bwana, Alhamisi unafichwa na Bwana, Ijumaa unaongozwa na Bwana, Ijumamosi unawekwa mahali salama na Bwana, na Jumapili utauona wokovu wa Bwana. Pokea ushindi unapomaliza mwaka huu. Nenda ukazione baraka za Bwana. Yale yote ambayo hukuyapata tangu Januari, acha yatokee. Yale uliyoyasubiri, acha yatokee. Yale uliyoyaamini, acha yatokee. Ninakuombea katika jina la Yesu, uwe na wiki ya baraka, uwe na mwezi wa baraka, uwe na mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, katika jina la Yesu umebarikiwa.